Nilikutana na habari kwenye gazeti la Guyana Chronicle kuhusu kiumbe cha ajabu ambacho nimekuwa nakifahamu kwa muda mrefu. Nikajiuliza, sasa leo imekuwaje kiandikwe katika gazeti? Ilikuwa habari inazungumza mikasa ya vitisho iliyokithiri kwa wakazi wa kijiji cha Mabaruma kaskazini magharibi mwa Guyana. Habari ilibeba kichwa kinachosema polisi wa Mabaruma wameshambuliwa na Bakuu. Haraka haraka nilijua kulikuwa na mtu alikituma kiumbe hicho, na kama wangetamani kumjua mbaya wao, kwanza walitakiwa kuangalia matajiri walionao karibu, kwa sababu mmiliki wa kiumbe hicho ni lazima awe tajiri. Wacha nikufahamishe. Kusini mwa bara la Amerika lipo taifa huru liitwalo Guyana. Kila jamii ya watu Guyana, hasa wale wa jiji la Georgetown, wamekumbana na visa vingi vinavyohusu jini la hatari linalopenda kula ndizi na kunywa maziwa. Kwa mujibu wa maneno ya wafanyakazi wa ndani, inaaminika matajiri wengi wa taifa la Guyana wanasemekana kuishi na jini hili ndani ya nyumba zao, wakililisha maziwa na kulipa ndizi kila siku, wakati wao wakipewa kiasi kingi cha fedha, yani fedha zinazoweza kujaza chumba kizima. Jambo moja la kuzingatia, si matajiri wote waliofanya nayo makubaliano ya kulilipa ndizi na maziwa. Wachache wanajionea tabu ya kutoa maziwa na ndizi kila siku, hivyo ulifanya kusababisha ajali ya magari na ndege ili kupata sadaka ya damu. Jini hilo linaweza badili maumbile mbalimbali pale linapoamua kuonekana, lakini pia linaweza muingia mtu na kumfanya awe kama mwenda wazimu. Kwa watu wa Guyana, kiumbe huyu wanamuita Bakuu. Kwa sehemu nyingine huitwa Bakru. Pia hufananishwa na pepo la utajiri linalopatikana katika kisiwa cha Ireland liitwalo Leprechaun. Bakuu ni kiumbe cha hatari na kimejaza hofu kwa jamii nyingi kwa sababu ya matukio yake ya kikatili na asili yake ya ukorofi, kwa sababu si kila atumiaye jini Bakuu huwa na lengo la kupata utajiri, wengine hutafuta kulipiza kisasi au kufanya mambo mengi ya kichawi. Leo utajua ni jinsi gani unaweza mmiliki Bakuu na kumtumia kupata utajiri au kukutumikia kwa mambo mbalimbali. Hadithi zinasema kwamba Bakuu ni kiumbe wa kiroho wa kishetani ambaye hutoa fedha kwa mmiliki wake, lakini badala ya kupewa ndizi na maziwa kila siku, unapozidi kumlisha ndivyo unavyozidi kupata utajiri. Sasa nini kitatokea ikiwa mmiliki hajakilisha kwa wakati? Twende pamoja katika darasa la leo upate kufahamu yote kuhusu jini anayetamkwa zaidi huko kusini mwa Marekani. Leo katika darasa la Maalim Shafii The Don tunakwenda kujifunza kuhusu utajiri wa jini Bakuu. Awali ya yote, kwa wanahitaji kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don, mpigie kwa simu nambari yake ya Kitanzania inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575, au unaweza kumfollow katika akaunti yake pekee ya Instagram, anatumia don_Shafineyz. Kwa makini akaunti yake na blue tick. Maalim hatumi Facebook, Twitter wala TikTok, hivyo epuka matapeli. Bakuu anafananishwa na jini wa Kiyoruba wa huko Nigeria, anaitwa Abiku. Abiku ni roho ya mtoto mchanga ambaye amekufa kabla ya kupewa jina. Kwa kawaida Abiku huwakilishwa na sanamu ndogo za mbao katika nyumba za Wayoruba kama njia ya kutuliza roho za marehemu. Wapo wanawake ambao kila akijifungua mtoto wake hufariki. Jini Bakuu hutumwa kusababisha mabalaa kama haya. Baku katika lugha nyingi za Afrika Magharibi humaanisha mtu mdogo au mtu mfupi. Pia inahusiana na neno bakuku lenye maana ya ndizi. Baku hufafanuliwa kwa kiumbe kifupi chenye macho makubwa, mikono mirefu na miguu isiyo na vifundo vya magoti. Katika hekaya za Caribbean, Baku ameongelewa kama kiumbe wa kishetani ambaye anaaminika kuwa na umbile fupi, mbaya usoni na mwili wake una mchanganyiko wa nyama na mbao. Dhumuni la wengi kumiliki jini huyu ni kutokana na uwezo wake wa kumzawadia mmiliki wake kiasi kingi cha fedha, yaani utajiri usioelezeka. Lakini kitu pekee anachokihitaji kiumbe huyu ni kulishwa maziwa na ndizi. Bakuu ni majini wenye sifa ya ukorofi, wajanja wenye akili na wadanganyifu kuliko kawaida. Kiumbe hichi kina sifa ya kutesa watu wasiokimiliki na huweza kumdhuru mmiliki kama akitopewa maziwa na ndizi. Huanza na mateso na mwishowe kinaweza kikamua kabisa kama hakitotimiziwa masharti yake yale ya kupewa ndizi na maziwa. Bakru ana uwezo mkubwa wa kutabiri. Watabiri wengi humiliki jini huyo. Lipo gazeti lenye chapisho linalosema Bakuu Speaks. Chapisho hilo limejaa tabiri nyingi zijazo. Watu wengi huliamini kwa sababu wanajua mwandishi anaambiwa na Bakuu. Bakuu huelezewa kama ni roho ambayo hukutwa ndani ya chupa ya glasi iliyotua baharini. Lakini watu wengi wanaomiliki Bakuu wamempata kwa kumnunua kwa gharama nyingi kutoka kwa mtaalamu. Wapo watu walioshindwa kufuata masharti ya Bakuu wakatumia wataalamu kumrudisha Bakuu kwenye kichupa na kukitupa katika misitu mikubwa au baharini. Huko Guyana kipo kisa cha tajiri mmoja aliyemweka kiumbe huyu kwenye chupa na kumhifadhi katika sehemu ya juu ya chumba chake cha siri.
Tajiri huyu kila siku hutumia ngazi kupanda na kumlisha Bakuu ndizi pamoja na maziwa. Baada ya hapo fedha zinapotokea hazieleweki, lakini utajiri wa tajiri huyo unazidi kuongezeka kila uchwao. Kuna siku moja tajiri huyo alipata dharura na ilikuwa ni lazima aende nje ya mji. Hivyo akaamua kuliacha jukumu la kumlisha Bakuu kwa wafanyakazi wake aliwaamini zaidi. Lakini akawachia maagizo kuwa atakayepanda ngazi kuweka ndizi na maziwa jirani na dali asifumbue macho yake. Aeke ndizi na maziwa akiwa ameyafumba macho yake. Tajiri huyo alijua jinsi Bakuu alivyo. Alijua Bakuu anaweza kuwa mkatili akisogelewa na mtu asiyemiliki, lakini endapo asipoonekana anaweza asimdhuru mtu yoyote. Wakati mtumishi alipoenda kulisha, akajikuta anaingia shauku kutokana na uvumi ambao amekuwa akiusikia kuhusu utajiri wa bosi wake. Hivyo mtumishi huyo akafumbua macho yake na kutazama. Bakuu ni kiumbe kisichoonekana kama walivyo majini wengine, lakini Bakuu hupenda sana kujidhihirisha kwa watu ili kuwatisha na huweza kubadili maumbile mbalimbali. Basi mtumishi huyo alishituka baada ya kuona joka kubwa jeusi likimtazama kwa njaa kali. Mtumishi huyo akaanguka chini na kuvunjika shingo. Kuna watu huita mvua ya mawe kujeruhi maadui katika nyumba zao kwa kutumia uwezo wa kiumbe hichi. Unaweza sikia nyumba imewaka moto bila sababu zinazoeleweka. Mara nyingi Bakuu ndio sababisha ajali na matukio ya kikatili kwa watu. Bakuu akitumwa na kuingia ndani ya mwili wa mtu humfanya aonekane kama mwendawazimu, na matibabu yake ni magumu sana kwa sababu huweza jibadili badili na mtaalamu mwepesi akashindwa kugundua ni jini wa aina gani, maana atakuwa anabadilika badilika. Bakuu husababisha fujo ndani ya nyumba kwa kuvunja vitu na kurusha vyombo pale wanapocheleweshewa chakula chao, na mmiliki akiendelea kufanya hivyo basi huuawa. Maalim Shafii The Don anasema ukiongea lolote baya kuwahusu basi wanaweza kukutembelea hasa katika nyakati za usiku au wakakusababishia ukumbwe na nuksi. Mikosi itakuzonga kila siku katika maisha yako. Wataalamu wanashauri ukiona chupa iliyofunikwa iko jirani na bahari ni bora kuiacha, kwa sababu Bakuu ukimfungulia na huna utaalamu wowote atakusumbua maisha yako yote, na ni moja ya kiumbe wa hatari ambayo unaweza ukajuta kukutana naye. Lakini kama una utaalamu na una nia kupata utajiri, basi yeye anachohitaji ni ndizi na maziwa kila siku. Matajiri wengi wa Trinidad ambao walipata utajiri wa Bakuu, siri yao ilikuwa ni hii. Miaka ya zamani waliwanunua kwa pesa nyingi kutoka kwa wataalamu. Inasemekana matajiri hao hawakutaka kutoa ndizi na maziwa, wakaingia makubaliano kusababisha ajali za ndege zipitazo juu ya msitu wa Guyana. Kipindi cha miaka ya zamani zilitokea ajali nyingi za ndege katika msitu huo, na wakazi wa jirani wakasisitiza kwa kiumbe kilichokuwa kinafanya hivyo ni kiumbe kiitwacho Bakuu. Kwa watu wasio na fedha za kununua Bakuu, waingia msakoni kutafuta chupa iliyofungwa jirani na bahari au kwenye misitu mikubwa. Wasichokijua ni kuwa si kila kiumbe kilicho ndani ya chupa ni Bakuu. Wengine wanajikuta wakifungua viumbe ambao waliwatesa kila siku na kuwafanya mpaka wakitamani kifo kuliko kuishi. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Kufanya naye mawasiliano, mpigie simu katika nambari yake 0692007575. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu.